Ya kwamba tulikuja huku ilikuwa ni wiki iliyopita na tukawa na mahubiri pale Lare na tuliweza kumaliza jana, na tukasema kwa sababu tuko karibu, tukasema tuwatembelee. Mnasemaje? Kwa majina najulikana kama Mwalimu Isaac Deme, natokea maeneo ya Nairobi. Tunasambaza ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo na kurudisha watu kwenye misingi ya kweli ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningeomba leo tuweze kuangalia masomo fupi kabisa linalohusiana na misingi ya imani. Hakuna kitu kingine ambacho tunafaa tufanye kama sio hiyo, kuwajulisha watu misingi ya imani iko wapi na tunafaa tusimame vipi katika hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa tuweze kufanya nyakati hizi za mwisho, maana shetani ameharibu msingi wa Mungu na wanadamu hawajajua. Kwa hivyo tunafaa kuwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona, hebu nisaidie kitabu cha Yeremia 6 ngapi? 16, si ndio? Happy Sabbath. Ni wangapi labda wasikii Kiswahili? Sote tunasikia. Ni vizuri kufahamu hilo. Soma hiyo andiko.
Sitasema. Bwana asema hivi,
Bwana anasema hivi.
simameni katika njia kuu,
Bwana anatuambia tusimame katika njia kuu,
mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani.
tukaone tukaulize habari ya mapito ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuelewa kwa nini Mungu anasema tuulize habari ya mapito ya zamani. Endelea.
Hii wapi njia iliyo njema,
Tena anasema hii wapi njia iliyo?
mkaende katika njia hiyo,
Ili tuweze kuenenda katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nasi tutaweza kujipatia raha katika nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni command ya Mungu, na huo ujumbe unawaendea watu ambao wanautarajia ufalme wa Mungu. Mungu anawaambia ili muweze kujipatia amani, muweze kuwa salama mbele za Mungu, lazima muendee njia ya zamani, tena mkaulize ni njia ipi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wangependa kujua ni njia gani iliyo njema? Tuamini na tuombe. Baba yetu, tunarudi tena miguuni pako kwa ajili ya kutaka rehema na huruma zako juu yetu. Tunaomba ututakase, utusafishe ili tuweze kuelewa na neno lako. Tusamee makosa yetu kabisa, ai Mfalme, ili tuweze kusimama mbele zako. Wakati huu ninaponena, mimi nisionekane, bali watoto hawa wakakuone wewe. Ukatutumie kama vyombo vidhaifu ili tuweze kuandalika kwa ajili ya safari ya mbinguni. Tunaomba utuondolee udhaifu, usingizi na uchovu, bali utupe nguvu, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Wimbo ambao tumeuimba inasema tunajenga
Mwamba.
juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tujenge juu ya mwamba? Mathayo 7 aya yake ni ya 24. Kwa nini tujenge juu ya mwamba? Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Mathayo 7 aya yake ni ya 24.
Inasema basi kila asikiaye hayo maneno
Basi Yesu anasema kila mtu ambaye atasikiliza maneno yake ama kupokea ujumbe wake
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
na kuyafanya hatafananishwa na mtu mwenye alafu
aliyejenga nyumba yake
aliyejenga nyumba yake juu ya wapi?
juu ya mwamba. Ya mwamba.
Happy Sabbath. Mtu mwenye akili kwenye hiyo andiko amejenga nyumba yake wapi?
Juu ya mwamba.
Juu ya
Mwamba.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafaa tuelewe, je, wewe na mimi imani yetu tumejenga juu ya mwamba ama tumejenga wa? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia nyumba hapo haizungumzii nyumba kama hii. Hapana, na tutaelewa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumzia wewe na mimi tumejenga wapi imani yetu? Tunafaa kujenga juu ya mwamba. Na kwa nini tujenge juu ya mwamba? Soma.
Inaendelea kusema mvua ikaja.
Wakati umejenga nyumba juu ya mwamba, mvua ikaja Ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke,
Nini kimefanya hiyo nyumba isianguke?
kwa kuwa imejengwa juu ya mwamba.
Na hiyo nyumba ni nani? Hiyo nyumba ni nani?
Imani.
Ni wewe na Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo ni mambo ya imani.
Ya imani,
Haya, mvua na upepo ni nini?
mafundisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si tumeelewa nyumba ni sisi? Haya, mvua nayo na upepo.
Mafundisho.
Paulo anasema aje, msiwe tena watoto wacha wanaoyumbishwa huku na huku na upepo.
Wachanga huku na huku
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mafundisho ya uongo.
Ya uongo.
Kumbe wale ambao wamelisikia neno la Kristo wakalipokea wakalielewa, tayari wanakuwa wamejenga imani yao juu ya mwamba. Lakini baada ya kujenga juu ya mwamba kuna mvua na kuna mafuriko na upepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye amejenga juu ya mwamba, hiyo nyumba itaanguka? Yeah? Atakuwa strong, si ndio? Endelea tuone kama tunadanganya.
Inaendelea kusema pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile isianguke.
Pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile. Ilianguka?
Hapana, hapana,
Ilianguka? Ilijengwa wapi?
juu ya mwamba,
Juu ya mwamba. Endelea sasa.
kwa maana misingi yake
Kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
imewekwa juu ya mwamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na niulize swali, hiyo mwamba ni nani? Yesu. Haya, endelea chini.
Mstari wa 26 inasema, na kila asikiaye maneno yangu
Nasemaje? Haya, huyo ni mtu wa pili. Tumemalizana na mtu mwenye hekima. Mtu wa pili naye anasikiliza maneno ya Yesu, halafu
asiyafanye, yafanye,
soma,
atafananishwa na mtu mpumbavu
atafananishwa na mtu
aliyejenga nyumba yake
aliyejenga nyumba yake juu ya wapi?
juu ya mchanga,
Na mtu wa kwanza alijenga nyumba yake juu ya wapi?
mwamba,
Wa pili amejenga wapi?
juu ya mchanga.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nyumba tumeelewa ni nani? Ni si? Sasa anafaa tujiulize tumejenga wapi? Hapo inataja watu vikundi gapi?
Miwili
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba na juu ya mchanga.
ya mchanga.
Hebu tuangalie hatari ya mtu aliyejenga juu ya mchanga. Endelea.
Inaendelea kusema, mvua ikanyesha,
Wakati amejenga juu ya mchanga, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma,
mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, hapana, ikaanguka, ikaanguka, ikaanguka.
ilisimama? Zilifanyaje? Ati ikafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Andiko hilo linazungumzia wewe na mimi katika masuala ya imani. Je, utasimama kama mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba ama utapelekwa na mafuriko na pia imani yako yangu? Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuelewa hivyo. Vikundi viwili na hiyo na siku zote lazima mambo yawe mangapi? Mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwenye hilo fungo inatuambia ya kwamba katika safari ya imani kuna watu ambao watakuwa na hekima kipindi cha mwisho, ambao wataelewa misingi yao ya imani na watajenga imani yao juu ya mwamba. Na kuna pia kipindi cha pili ya watu ambao hawataelewa nini ya kufanya, baadaye watafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya wapi? Juu ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hello?
Yes.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ningependa tuangalie kiasi kwa nini nyumba iliyojengwa juu ya mwamba isiangushwe na kwa nini nyumba iliyojengwa juu ya mchanga ianguke. Alafu tuweze kujiuliza sisi kama kanisa la Mungu ama nyumba ya Mungu tusimamie wapi?
Wapi?
Kwanza kabisa sisi ni kizazi ambacho hatuhitaji kutumia mawazo yetu ama akili zetu, bali tunafaa tutumie neno la Mungu. Neno la Mungu lituelezee misingi. Tayari tumeelewa Yesu ndio mwamba. Kwa hivyo sote, ili uweze kukamilisha safari yako salama mbele za Mungu, unafaa kuwa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ndiye amekuwa katika vizazi na vizazi. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 4. Yeye ndiye amekuwa tu kama mwamba pekee ambao manabii walisimama juu yake na ambao mitume pia walisimama juu yake wakaweza kutangaza ukweli wa Mungu. Soma hiyo.
Inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Wote wakanywa kile kile kinywaji cha roho, kwa maana
kwa maana waliunywea mwamba wa roho
waliunywea mwamba,
uliowafuata,
na mwamba huo uliwafata.
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ati ulikuwa ni nani?
Ni Kristo.
Mwamba ule ulikuwa ni nani?
Ni Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma Eternity Past inatuambia kwamba baada ya anguko la mwanadamu Mungu alimuweka ama aliongea na wanadamu through Christ and angels. Aliongea na mwanadamu kupitia malaika na Yesu.
Yesu.
Inamaanisha ya kwamba Kristo ndio msingi. Ndio naona Biblia inatuambia katika Petero, inatuambia ya kwamba yeye aliyewekwa tangu mwanzo, yani kabla misingi haijawekwa ya dunia, alichinjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo yeye ndio msingi pekee. Hakuna nabii aliyehubiri akiwa amesimama kando isipokuwa juu ya msingi wa
Kristo
Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo pia na sisi tukielewa, basi tutakuwa juu ya na hatutapotea.
juu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuna kisa kimoja ambacho ningependa tuweze kuangalia kidogo, alafu turudi kwa kizazi chetu pia tunafaa tusimamie wapi. Sasa soma Kutoka 19 aya yake ni anzia mstari wake ni wa pili, some 3 na 4. Andiko hilo linatufundisha historia ya ajabu, na historia hiyo tukiweza kuielewa basi hatutaweza kuangamia. Maana Biblia inatuambia waliunywea mwamba ambao uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Na sisi pia hatuna mwingine isipokuwa Kristo. Kwa hivyo lazima tuelewe ni nini kilifanya wana wa Israeli wakaangamia na nini kilifanya wana wa Israeli wakakosa kumtii Mungu. Tukielewa hivyo kisha tuyalete katika maisha yetu, tutaweza kusurvive na kushinda vita. Soma hiyo.
Inasema nao walipokuwa wameondoka.
Sasa hapo ni baada ya Mungu kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Nakumbuka Mungu aliwaambia Musa, akamwambia enda ambie Farao, ambia Farao waache watoto wangu wana wa Israeli waje wanitumikie jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali, mbona Mungu hakuruhusu watumikie Mungu wakiwa hapo Misri? Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu angesema tu, wewe Musa kuja mlimani na kupea sheria 10, peleka Misri wahubirie washike. Kwa nini Mungu angefanya hivyo? Hello?
Kwa sababu alikuwa katika nyumba ya uasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana walikuwa katika misingi potofu.
Potofu.
Na huwezi jenga nyumba ndani ya misingi potofu. Hiyo haiwezekani. Ni kama kwenda kubadilisha system ama kubadilisha tuseme kanisa ya Katoliki waambie sasa kuanzia leo muende Saturday. Unaona itakuwa ni rahisi? Yeah? Itakuwa ni rahisi? Haiwezi kawa rahisi. Sasa Mungu akamwambia Musa hapana. Na hata Farao alimwambia Mungu ni nani? Mungu ni nani hata ni mtii, si ndio? Lakini baadaye Mungu akafanya miujiza mpaka wana wa Israeli wakatoka. Na uweke kwa mawazo hii point. Mungu alipokuwa anawatoa katika nchi ya Misri, aliwaambia ili waje wanifanyaje?
Wanitumikie.
Wanitumiki?
Wanitumikie.
Bwana Yesu asifiwe. Weka hiyo kwenye point. Ayasoma. Walipotoka sasa wakafika mahali Mungu akamuita Musa. Alafu
Nao walipokuwa wameondoka
na hao walipokuwa wameondoka
Refidimu na kufika jangwa la Sinai,
na kufika jangwa la Sinai,
wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko, wakiukabili mlima.
Alafu ati nani akafanya nini?
Musa akapanda kwa Mungu,
Akapanda nini?
kwa Mungu, kwa Mungu
Akapanda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema ya kwamba akapanda kwa Mungu, alipanda mbinguni ama alipanda wapi?
mlimani.
Mlima wa Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Na Bwana akamuita toka mlima ule
Na Bwana akamuita toka mlima ule akisema nini?
akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu anavuta network. Wametoka Misri, Wakiwa safarini, Bwana akamuita Musa wapi? Mlimani. Tutajua kwa nini alimuita na nini alimwambia.
Alimwambia.
Aendelea.
Inaendelea kusema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya.
Ati utawaambia nyumba ya Yakobo
Yakobo na kuwaambia wana wa Israeli maneno haya
na kuambia wana wa Israeli maneno Bwana Yesu asifiwe.
haya. Amen.
Kwa hivyo ili hawa wana wa Israeli waweze kumtumikia Mungu, kumbe ilihitajika kwanza Mungu aongee na Musa, ampatie foundation na principles ili awateremshie hawa nyumba ya Yakobo na wana wa Israeli.
Waisraeli.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nyumba ama hiyo kanisa la jangwani halingeweza kusimama pasipo nabii ambaye ni Musa, na pia hawangeelewa Mungu ambaye aliwakomboa kuwatoa katika nchi ya bahari, isipokuwa Mungu mwenyewe aingilie kati ajifunue kwao.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akamwambia Musa, enda ukawaambie maneno haya. Aje?
Inasema mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri.
Lakini hapo ndio nataka ushikanishe vizuri. Mungu anamwambia statement ya kwanza, anamwambia nenda waambie nyumba ya Yakobo na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Yakobo na wana wa Israeli, nenda waambie hivi, mumeona?
Inasema mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri,
Mungu anamwambia waambie hivi, mumeona jinsi nilivyowatendea wa Misri.
Wamisri,
Alafu
nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai,
na pia mumeona vile mimi nilivyowachukua kwa mbawa za tai,
nikawaleta ninyi kwangu,
nikawaleta nyinyi.
kwangu mimi.
Sasa kabla Mungu hajaanza kupeana principles ama masharti ya ibada, anawakumbusha wana wa Israeli wapi? Misri. Anawaambia wewe, unaona vile nilivyowatendea wana wa Misri, na tutakuja kujua kwa nini anawakumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Inaendelea kusema, inasema sasa basi,
Sasa alipomaliza hiyo statement akamwambia statement ya pili, sasa basi,
ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli,
ikiwa mtaitii sauti yangu, ikiwa mtaitii sauti yangu, ndipo
kweli kweli, kweli kweli, na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa tunu ama watu wa kipekee mbele za Bwana wakisikia nini? Sauti ya nani? Lakini kabla wape hiyo statement, aliwakumbusha statement ya wana wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Misri Mungu aliwafanyia nini? Yeah? Happy Sabbath. Happy day. Si wazao wa kwanza walikufa Misri, si ndio? Walipokuwa wanavuka bahari. Happy Sabbath. Si wengi walizama kwenye bahari. Hiyo statement yenye Mungu anamkumbusha Musa ina maana nawaambia, hata nyinyi mkikosa kuitii sauti yangu nitawafanyia kama wa Misri.
Wamisri.
Bwana Yesu asifiwe. Hello, happy Sabbath. Sasa baada ya hapo Mungu akampatia Musa amri ngapi?
10.
Na akampatia principles zote za imani ambazo zitafanya hii congregation ya wana wa Israeli waweze kukubalika mbele za Mungu ili waweze kumwabudu.
Za Mungu,
Kwa hivyo hii inatufundisha ya kwamba ili tuweze kumpendeza Mungu, kitu ya kwanza tunafaa kutii nini?
sauti ya Mungu
Sauti ya Mungu na kufata maagizo ya, na tukikosa kutii tutatendewa kama wana wa.
yake. Sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Hello.
Yes.
Sasa Biblia inatufundisha hivi pia katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 9. 10 mstari wake ni wa 9. Tukikosa kuelewa hiyo parallels, hiyo matukio, basi tutakuwa kwenye giza. Soma hiyo.
Inasema wala tusimjaribu Bwana
Wala. Sasa Mungu pia anatukumbusha katika Agano Jipya Anatuambia wala tusimjaribu Bwana
kama wengine wao walivyomjaribu,
kama wengine wao nao walivyo
mjaribu, wakaharibiwa na nyoka.
Wakaharibiwa na nani?
Na nyoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anatuambia tusimfanyaje?
Tusimjaribu Bwana.
Tusimjaribu nani?
Bwana.
Tusimjaribu.
Tusimjaribu.
Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wengine wanaweza kuja hapa lakini bado hawako na imani na sisi, si ndio? Wanajaribu. Sema wacha tujaribu tuone kama hao watu wataenda si ndio? Wanajaribu jaribu. Sema wacha tukae kae hapa. Biblia inasema tusimjaribu, maana watu wa majaribu hawaendi watarudi nyuma.
Tusimjaribu Bwana.
Endelea na hiyo andiko uone pia.
Inaendelea kusema wala msinungunike
Wala msinung'unike
kama wengine wao walivyonungunika,
kama wengine wao nao walivyonung'unika,
wakaharibiwa na mharibu.
wakaharibiwa Na mharibu.
Basi mambo hayo
Sasa sikiliza. Biblia inatuambia mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, Ati nini?
yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa, Yakaandikwa ili kutuonya sisi,
Ili kutuonya sisi
tuliofikiriwa na miisho ya zamani,
tuliofikiriwa misho ya zama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo hayo ambayo yaliwapata wale waliong'ung'unika, na waling'ung'unika wapi? Yeah?
Jangwani.
Kumbe waling'ung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe waling'ung'unika na wakamjaribu nani? Na Mungu alikuwa amewaambia ikiwa mtaitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa wana kwa. Walipong'ung'unika na kumjaribu, walitii sauti yake? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kipindi wana wa Israeli waling'ung'unika tena wakamjaribu, Ndiyo ikasababisha wengine wao wakakufa walipokuwa wanang'ung'unikia Musa wakisema ya kwamba tumeacha asali na tumeacha nyama zetu na samaki, tumekumbuka vitu ambavyo tulikuwa
Wakamjaribu. Tunakula huko.
Si ndio? Si Mungu alimwambia Musa usibishane na hao watu, kesho kesho nitawapatia kware. Walimaliza kukula hiyo kware? Yeah? Walimjaribu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na Biblia inatuambia mambo hayo yaliandikwa ili kutufundisha sisi wanaokaa kipindi cha mwisho.
Mwisho.
Kipindi cha mwisho. Kwa hivyo wale ambao wenye hekima ambao wamejenga misingi yao juu ya Kristo, juu ya mwamba, basi inafaa wastadi matukio yaliyopita ili waweze kuwa imara tena, ili wasikosee. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka tuendelee vizuri mbele, lazima tuelewe tumetoka wapi na tuko wapi na tunaelekea wapi. Hivyo na kenye kitatusaidia tu ni kuangalia matukio ambayo Mungu ametuwekea katika maandiko na vile Mungu ametuelekeza tufanye ili tusije tukapotea.
Potea.
Tukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuachane na wana wa Israeli.
Israeli.
Hiyo ilikuwa nawapea tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli wa sasa ni akina nani? Yeah? Ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Si ni sisi? Sasa kama sisi ni wana wa Israeli, je, tunafaa kutii sauti ya Mungu ili tukue tunu kwa Mungu ama tunafaa kuishi kama kivyetu tu? Yeah? Tunafaa kufanya nini? Tunafaa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kutii sauti ya Mungu. Aya. Ili tuwe wana wa Israeli kamili. Bwana Yesu asifiwe. Si wana wa Israeli walipokuwa wanatolewa Misri, walitolewa na Musa ambaye aliwaongoza kama nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia ni wana wa Israeli wa kiroho. Nani nabii wetu? Yeah? Nabii wetu ambaye anatutoa katika Misri ya kiroho ni nani kipindi chetu? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu tumeelewa ni mwamba. Haya, nabii ambaye anatutoa katika Misri ya kiroho, Musa wa zama hizi nani? Yeah? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath. Nani anatutoa katika Misri ya kiroho ya sasa? Yeah? Dada Helen?
White, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Maana tukikosa nabii tutajuaje ukweli? Tutajuaje? Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, wangejuaje ukweli? Wanafaa watoke katika hiyo nchi kama hawana nani? Wangetoka aje? Si nabii Ellen White ndiye amefanya wewe ukae hapa? Yeah? Si ndio? Pasipo yeye si bado tungekuwa kwa ma foreign churches. Maana amefunua akatupatia historia na vile tunafaa tukue. Ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo pia ndiye anatoa watu katika Babeli ya kiroho ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye ataelewa unabii wa Ellen White hawezi akasalia Babeli. Hawezi akafanya nini? Akasalia huko. Lazima atajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbe na sisi tuko na bahati, tumepewa nabii ambaye anatuelekeza mbele kama Musa. Lakini kumbuka hii safari sio mchezo. Kuna bahari na kuna watu ambao wakumung'unika na kuna watu wa kumjaribu katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuchunge sana, usiwe mmoja wao yule ambaye atang'ung'unika ama kumjaribu. Tuchunge sana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika safari hii kuna Dathan and Korah. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii safari.
Hii safari.
Kwa hivyo usikae hapo ukafikiria kwamba nilitoka kwa foreign churches sasa nafaa kufika hapa nilale. Bado vita ba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Bado vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya sisi kuelewa ya kwamba tumekombolewa katika foreign churches kama vile Musa alivyowakomboa wana wa Israeli katika nchi ya kipagani ya mfalme Farao, tunafaa tufanye hatua gani na tunafaa tufanye nini? Tumeelewa baada ya Musa kuwakomboa wana wa Israeli, basi Mungu aliwaelekeza na akawaambia muitii sauti, na sisi tunafaa kutii sauti ya nani? Sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukikosea kutii sauti ya Bwana kupitia nabii wake Ellen G. White, tumepotea? Tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona baada ya Mungu kuchagua kanisa la Kiadventista na akaweza kuweka principles zake pale na misingi yake pale na akampatia ushuhuda ama roho ya unabii ili waongoze kanisa la kipindi cha mwisho, basi wote ambao wataitii hayo maandiko na kuyasikiliza vizuri na kuyafanya watakuwa wametii nani? Watakuwa wametii nani? Watakuwa wametii Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua shetani atakuwa anapumzika. Yeah? Shetani atapumzika wakati Mungu ameweka nabii wake na vitabu zake. Shetani atakuwa ametii, atakuwa ametulia. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio tunaingia kwa somo sasa. Saidia kitabu cha Roho ya Unabii. Ni wangapi wanajua Spirit of Prophecy? Happy Sabbath. Ni wangapi wanajua hizo vitabu? Hamjui? Ni wageni, nyinyi ni wageni. Ili mtaelewa pole pole.
Wanajua.
Wanajua? Haya, ni wangapi wanajua roho ya unabii? Kizazi kimetokea na Mungu ameweka ukweli wake. Kisha ukweli wake ukakandamizwa. Mungu anakuwa na njia mbadala ya kuendelea kusimamisha ukweli wake, ijapokuwa wengi hawatakubali wala hawataamini, lakini Mungu anakuwa na njia mbadala ya kuweza kusimamisha kweli wake, na atasimamisha ukweli wake ima kwa watu wachache ama wale ambao watakubali kuungana na ukweli wake. Ndio naona msihofie mnapokaa hapa mnaona ya kwamba nyinyi ni wachache. Hapana, nyinyi ndio Mungu amekubali awatumie. Kizazi cha Nuhu aliokoa wangapi? Watu wangapi? Sasa kwa hivyo kizazi cha Nuhu, ukweli wa Mungu ulisimamishwa na watu wanane. Kipindi cha Sodoma na Gomora, watu wangapi? Watu wangapi?
Dunia ilikuwa na watu watatu peke yake. Kwa hivyo wewe ni mtu wa kipekee unapokaa pale. Elewa ya kwamba wewe ni agent wa Mungu ambaye Mungu ameweka ukweli wake kwake. Wewe ndio unafaa usimame strong na kuwajulisha wengine.
Wengine.
Kwa hivyo wewe ni mtu wa kipekee. Kwa hivyo kwa kila kizazi Mungu amekuwa na ujumbe. Sasa kizazi aidha kikubaliana na ujumbe wa Mungu ama kisaliti ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kikikubali ujumbe wa Mungu, Mungu anasema nitawabariki. Lakini kikisaliti ujumbe wa Mungu, Mungu atawainua miongoni mwao wale ambao watasimamisha ukweli tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hao ndio wanaitwa wana matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa baada ya Yesu kuondoka duniani na mitume, tuliingia kipindi cha Dark Ages. Ukweli wa Mungu ulisalitiwa. Ukweli wa Mungu uliweza kusalitiwa. Na uliposalitiwa, miaka hiyo ambayo ilitabiriwa kwenye kitabu cha Ufunuo 1260.
60.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilikuwa wapi? Jangwa, Dark Ages. Si ukweli ulikuwa hauonekani duniani, si ndio? Baadaye Mungu, kwa sababu hiyo period imekuwa ya kusaliti neno la Mungu, Mungu alimuinua Martin Luther akiwa kama mwana matengenezo. Sasa tusomee Desire of Ages 232 paragraph 2 na 3. Kwa hivyo usijidharau wewe kuketi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na inafaa uelewe kwa nini umeketi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usije hapa umeketi hapa kwa sababu unasukumwa sukumwa na ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa hapa na umesukumwa na ndugu yako, my friend, hii safari si ya hautaweza. Maana huyo ndugu yako akiondoka, hata wewe nao utaondoka. Kama uko hapa kwa sababu ya kuletwa na mke au na mume, my friend, hiyo safari inafaa keti hapa kwa sababu ya ukweli, na utetee huo ukweli, ufundishe watoto wako pia nao wafahamu ukweli na wengineo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma hiyo.
Inasema, as the light and the life of men,
As the light and the life Ukisoma ukitafsiri kwa Kiswahili, uko na hiyo ya Kiswahili?
of men.
Inasema hivi,
Tusomee Kiswahili direct. Desire of Ages 232.2.
kama vile nuru na maisha ya wanadamu
Kama vile nuru na maisha ya wanadamu
yalivyokataliwa na mamlaka za kikanisa katika siku za Kristo,
ati ilikataliwa na mamlaka
Ya kikanisa.
nyakati za nani?
Za Kristo.
Kumbe kukataa nuru haijaanza wakati ilikuweko hata kipindi cha nani?
Wewe.
Kristo.
Cha Yesu. Walifanyaje?
Walikataa nuru.
Walikataa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisaidie, kitabu ni cha Mathayo kwanza, nimekumbuka kitu, tunarudi hapo. Kumbe ndio nakwambia lazima uelewe, lazima uelewe nini kimekuweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe ukweli wote wa Mungu ili usije ukadanganyika. Sasa kile ambacho kimetuweka hapa ni ukweli wa Mungu ambao umetuunganisha, na huo ukweli ndio nafaa utetee, tena nafaa uelewe kwa uwazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukitoka nje ujue namna ya kuelewa.
Ya kueleza.
Si ati wanakuuliza wanasema uliza mume wangu ama uliza bibi yangu ama uliza mwenye alinipeleka. Hapana.
Uliza mchungaji.
Ama uliza mchunga.
Mchungaji.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuelewa kwa nini uko hapa na nini kimekukalisha.
Hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Roho ya Nabii inatuambia pia nyakati za Yesu kuna watu walikataa nini? Nuru. Na haijasema walikuwa wapagani ama walikuwa ni watu ambao hawamjui nani? Ni watu wa mamlaka ya kikani.
Wa kikanisa. Ya kikanisa.
Na Wakorintho ikatuambia mambo hayo yaliwapata kwa jinsi ya ili kutufundisha.
Mfano.
Kwa hivyo na sisi pia kipindi cha mwisho mamlaka za kikanisa zitakataa nini?
Nuru.
Nuru. Turudi nyakati za Yesu kidogo tuangalie. Yesu alipokuja duniani, duniani ilikuwa safe, si ndio? Si watu walikuwa wanashika ibada ya kweli? Eh? Si kulikuwa na hekalo ama mimi ndio naona vibaya? Si baada ya Mungu kumchagua Musa, si alimwambia tena njoo mlimani, ukaenda ukatengeneze hekalu kwa mfano niliyokuonyesha, si ndio?
Kuonyesha.
Na Mungu akamwambia hiyo hekalu mimi nitakuwa nakaa katikati yake, si ndio? Kuanzia hapo ibada ikawa inafanyika pale, si ndio? Wakawa wanapeleka kondoo, wakawa Samehewa dhambi kupitia pale, si ndio? Yesu akija hekalu ilikuwa? Yeah? Ibada ya Mungu aliweka ilikuwa? Yeah? Ilikuwa kweli?
Hapana.
Yeah?
Kitambo Yohana Mbatizaji ainuliwe, walikuwa hata wakati ya Yesu, kitambo Yohana Mbatizaji ainuke,
Hekalu ilikuwa, lakini ibada haikuwa.
Yeah.
walikuwa wametoka kwa misingi.
Nani aliamurisha kondoo zichinjwe azipelekwe kule?
Ni Yesu.
Mungu mwenyewe.
Ni Mungu. Wakati Yesu anazaliwa kondoo zilikuwa zinachinjwa. Na wakati wa Yohana zilikuwa zinafanya nini?
Ndio. Ilikuwa zinachinjwa.
Sasa nini kilibadilisha ama uongo uliingilia wapi? Maana tunaona kondoo zinachinjwa na Mungu ndiye aliongea.
Zinachinjwa. Aliongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Lakini walikataa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ya kwamba licha ya kuwa walikuwa wanachinja kondoo kulingana na mapenzi ya Mungu, kuna vitu ambazo walikuwa wamebadilisha ambazo zilimwasisha nani? Mungu, ambazo zinafanya Mungu wakuwe waasi mbele za Mungu. Ndio Mungu akasema ni nani sasa ataenda? Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wanaposoma kitabu cha Yohana 3 aya yake ya 16 wanafikirianga tu Yesu alikuja kutufia wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja pia kurekebisha ibada ambayo ilikuwa imeharibiwa, ambayo ilikuwa inaendelea ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona Yesu anasema unaposoma kitabu cha Mathayo 15 aya yake 24, Yesu anawaambia Wayahudi kabisa, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Mungu alichagua taifa la Israeli hapo mwanzo, si ndio? Akawachagua kama taifa tunu na akasema nyinyi mtakuwa wanangu nami nitakuwa baba kwenu ikiwa mtatii sauti.
Yangu kweli kweli.
Lakini Yesu naye anapokuja anawaambia nyinyi mmepotea, sikutumwa ila kwa nyumba ya Israeli kondoo walio Kumbe kuna kipindi walikuwa wamefanya nini?
Potea. Wamepotea.
Lakini si walikuwa wanatoa ibada. Yeah?
Wanatoa sadaka na zaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanaimba kwaya.
Halo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu alipokuja aliwaambia hivi katika kitabu cha Mathayo 23 aya yake ya 38. Sikiliza. Mathayo. Alafu mtaniambia masaa kama imeenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona ni saa 7 hapa, tusije nikavunja ratiba yenu hapa. Tusome hiyo maandiko mawili tumalizie ile quotation, tumalizie hapo. Aya, soma hiyo andiko.
Mathayo
Mathayo 23 aya yake ya 37.
Inasema hivi:
Sikiliza vile Yesu alipokuja na akawaambia,
Ee Yerusalemu, Yerusalemu,
Ee Yerusalemu, Yerusalemu, ati Yerusalemu imegeuka inaua nani?
wauaye manabii, Manabii.
Na Mungu alichagua Yerusalemu imwabudu nani? Kumbe iligeuka ikaanza kufanya nini?
Kuua.
Kumbe licha ya kuwa walikuwa wanaendelea kuchinja kondoo, pia walikuwa wanawaangamiza manabii. Kwa hivyo ibada yenye walikuwa wanafanya ilikuwa ni sahihi, lakini kuwaua manabii ndiyo iliwafanya hao wamuasi nani? Hawakukubali ujumbe ambao walikuwa
Mapea.
wamepewa. Alafu
Na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
na pia wakawa wajumbe wanatumwa kwao, lakini waliwapiga kwa mawe.
Kwa mawe.
Mawe.
Alafu
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja
Yesu anasema ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja
watoto wako kama vile kuku anavyokusanya pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Walitaka.
Na bado.
Walifanyaje?
Hawakutaka.
Walikataa. Bwana Yesu asifiwe. Same same hiyo kisa itajirudia pia kipindi chetu. Wakati wana matengenezo watainuka kuwakusanya watu warudi katika misingi ya kweli, viongozi hawatata. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia ya kwamba hawakutaka, hapo kuna viongozi ambao wame blackmind mawazo ya washirika ya kwamba sisi tuko kwenye ibada ya kweli, na washirika wanaona kweli hii nyumba ya hekalu hii ndio Mungu alichagua, na hiyo ibada hiyo ya kondoo hiyo ya kuchinja hapo na kupeleka sadaka Mungu aliwe.
Alichagua. Aliweka.
Kwa hivyo washirika watakuwa confused kipindi cha mwisho. Usiwe miongoni mwa ambao watakuwa confused, bali tuweze kuelewa sisi ni wenye hekima, tuelewe ni nini Yesu anazungumza. Yesu anasema nimewataka kuwakusanya, Kumbe katika kiroho walikuwa wamefanya nini? Wamepotea. Sasa Yesu anataka warudishe tena. Laiti kama wangemsikiliza Yesu, basi wangekuwa watu ambao wamerudi tena katika misingi ya kweli, lakini walikataa mpaka wakamsulubisha. Yesu anaendelea kuambia haje?
Angalieni nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa.
Anawaambia hii nyumba yenu imeachiwa Hali ya uki.
hali ya ukiwa.
Na nyumba tumesema ni nani? Ni wewe na mimi. Kwa hivyo hiyo ni kanisa ambalo limeachiwa ukiwa. Ukiwa maana yake nini? Haina roho ya Mungu wala principles za Mungu hazitashikwa pale tena. Misingi ambayo Mungu alikuwa amewekea wana wa Israeli, akawaambia ikiwa mtaitii basi mtakuwa taifa tunu kwa. Lakini Yesu anasema nikiwa, inamaanisha waliachana na kusikia sauti ya Mungu na sheria za Mungu. Sasa imebaki kuwa kama nyumba ya wapagani, nyumba ya walevi. Bwana Yesu asifiwe. Halo?
Yes.
Kumbe kile ambacho kilisababisha kipindi cha Yesu wamsulubishe ni kwa sababu Yesu alitaka kuwarudisha, maana hiyo ndio ilikuwa kazi yake, kuwarudisha kwenye misingi ya kweli, lakini hawakutaka, wakamsulubisha. Na Yesu akasema, hamtaniona tena isipokuwa siku ya mwisho wakati nitaonekana, mtasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo historia lazima ijirudie pia kipindi chetu. Na hiyo historia ilianza baada ya Dark Ages. Mungu akafanya nini? Sasa rudi huko kwa hiyo quotation sasa. Rudi kwa hiyo quotation uone kitu kenye kilifanyika. Alafu ujue kwa nini uko hapa. Alafu uelewe unafaa kusimama aje. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelewe. Tusiwe watu ambao wanakaa mahali na waelewi wako wapi. Soma hiyo.
Inasema kama vile nuru na maisha ya wanadamu yalivyokataliwa na mamlaka za kikanisa katika siku za Kristo, ndivyo ilivyokataliwa katika kila kizazi kilichofuata.
Na hiyo system ya kukataa ukweli ndivyo itakavyoendelea mpaka kizazi cha mwisho, mpaka siku zetu. Ellen White anasema hivyo. Alafu
tena na tena
anasema again and yani imekuwa ikijirudia tena
again,
na tena. Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea imerudiwa.
Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea Alafu
imerudiwa. wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu,
wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu,
hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililoanzishwa.
Hawakukuwa na wazo la kujitenga na kanisa
lililoanzishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisikia Yesu anasema ni mara ngapi nimewajaribu kukusanya lakini hamkutaka, inamaanisha ataendelea kukaa hapo. Kwa hivyo hata Yesu akiwa mwana matengenezo pia hakukuwa na wazo la kujitenga na kanisa la Kiyahudi, lakini walipokataa anafanya aje? Si ndio akaenda nje akachagua wanafunzi ngapi? 12, akaanzisha another organization, movement ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini angesema hapana? Kwa nini hakuhubiri watu waendelee kufanya ibada pale hekaluni? Maana ilikuwa imeasi, nyumba imeachiwa ukipeleka watu pale, watu wataendelea kufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona SDA ya sasa, wakati watu wanaenda pale hawaendelei kugrow. Akiokoka kama anashuka nywele, ndio ataendelea kuongeza bei ya kununua nywele kule. Bwana Yesu asifiwe. Akiokoka kama amevaa miniskirt, ndio ataendelea kupandisha hiyo miniskirt huko. Maana hakuna ukuaji wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaendelea kudidimia. Sasa Yesu angekubali wanafunzi wote wakuwe washirika wa hao makohani? Hapana. Aliwaambia hapana, nyinyi sasa kaeni hapa, na akawachagua 12, akaanzisha movement yake. Alafu endelea.
Inasema inaendelea kusema hivi. Inasema katika siku zetu.
Sasa pia sikiliza, katika siku zetu
wachache na wale wanaodai kuwa wafuasi wa wana matengenezo,
wachache na wale wanaodai kuwa wana matengenezo
wanasukumwa na roho zao.
Wanasukumwa na roho zao.
Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu.
Wachache wanasikiliza Kipindi gani?
sauti ya Mungu.
Usitarajie hapa kuwa na holi kubwa watu 100 wakae kama nomino. Biblia inasema wana matengenezo ni wachache.
Wachache.
Ni sasa kama wewe utakuwa unaangalia large multitude ama kikundi kikubwa, utarudi nyuma tu. Hata hii kanisa ni kubwa. Kuna wengine wanaenda wanapata watu wangapi? Wawili ama watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kwa hivyo wana matengenezo siku zote ni wachache.
Wachache.
Alafu
inasema wanasikiliza sauti, na wachache wanasikiliza sauti ya Mungu.
Wachache hao ndio wanasikiliza sauti ya nani?
Ya Mungu.
Na Kutoka imesema ikiwa mtaitii sauti yangu na kusikiliza mtakuwa wana kwa Alafu
kwangu.
na wako tayari kukubali ukweli kwa namna yote ile ambayo inaweza kuwasilishwa.
Na wako tayari kukubali ukweli kwa namna yote ambayo itawasili.
Kuwasilishwa.
Alafu
mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo,
mara nyingi wale ambao wanafuata nyayo za wana ehe,
matengenezo wanalazimika kuyaacha makanisa wanayoyapenda.
Ati na walazimu
kuacha makanisa wanayoyapenda,
wanalazimu
kuyaacha makanisa wanayoyapenda.
Nyinyi mliacha
Kabisa.
Kumbe mnafuata roho ya wana matengenezo, Lazima Alafu
Matengenezo. tuache.
Kuyaacha makanisa wanayopenda ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu,
ili kufundisha wazi ukweli wa Mungu.
Wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana huwezi badilisha system. Wengine wanasema hapana, wacha tukae hapo ndani, tuhubirie hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wao uko ndani marching Pathfinder wana march hapo, utawaambia waache? Eh? Kwanza kuna rafiki yangu mmoja, yeye aligundua mapema habari za wana matengenezo na akawa anawahubiria akiwa kule. Akimaliza kuwahubiria tu hivi, akiwaambia Pathfinder ni mbali, unasikia wanaanza kuweka hizo nyimbo, wanaanza kumarch na hata hajaondoka, ako pale. Kenya amehubiri ndio wanamwambia hapana, wewe wacha tumarch, wanammarchia hapo mbele. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba huwezi ukabadilisha system. Na roho ya nabii iko wazi, nasema ililazimika wao kujitenga na makanisa walio yapenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tumeachana na makanisa tuliyoyapenda, lazima tuelewe hii movement yetu pia itaendelea aje. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasimama aje? Maana baada ya Yesu kuondoa watu mawazo kwenye hekalu, aliwaambia sasa msimame katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri tutaweza kukomea hapo, tutakuja kuendelea sehemu siku nyingine.
Mwalimu, kuna pointi moja iko hapa. Naweza nikubalia tu niongeze. Lakini hata kuna pointi Mbili tu.
Haya, ongeza dakika 2 tu tumalize.
Unajua hata sisi wanatengeneza kuna wengine hawajielewi. Hebu nisomee kitabu kinaitwa CW dakika moja tu.
Haya.
Kuna wanatengeneza wengine hata tunakaa nao pale lakini hata walali wala economy hata hawajielewi. Soma.
Kweli wa sasa hawajui wanachoamini.
Alafu Hawajui wanacho Alafu
amini. hawaelewi ushahidi wa imani yao.
Na ni kweli wana matengenezo. Si wanajidai wako na kweli sasa. Si ni kweli? Sisi sawa. Kuna wengine hawajui kama wameamini nini, tuendelee.
Hawana udhamini tu wa kazi ya wakati huo.
Alafu
wakati wa kujaribiwa utakapofika, kuna watu sasa wanahubiria wengine ambao watapata baada ya kuchunguza nafsi walizo nazo kwamba kuna mambo mengi ambayo hawawezi kutoa sababu ya kuridhisha.
alafu Simamia hapo kidogo. Unajua kama sasa mtumishi kama pale kwetu hata huku vikundi vimeinuka sana, si kweli? Unajua vikundi vinakuja hata walimu wanachanganyikiwa, si kweli? Wanachanganyikiwa wengi sana. 20 ya maliza mtumishi. Endelea.
Mpaka walipojaribiwa hivyo, hawakujua ujinga wao mkubwa.
alafu Tuendelee. Tuendelee naye. Paragraph 3. Unajua kujiita mwana matengenezo, uamini kila, yaani hujui chenye umeamini ni bure. Si ni kweli?
Inasema hivi. Na kuna wengi katika kanisa ambao
Sikiza. Sisi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kanisa ama si kanisa? Kuna wengine katika alafu
kanisa ambao wanachukulia kuwa wanaelewa kile wanachoamini.
Na hata hapa tunaweza kuwa na watu wengine, yaani mtu anaona kama kuna kitu anaamini, kumbe haamini. Ukimzunguza kumbe hakuna kitu anaamini. Anaamini. Tuendelee.
Lakini hadi mabishano yanatokea.
Niulize, mabishano iko pale Nomino ama iko kwetu?
Mabishano iko huku sana.
Si ni huku? Unajua magugu na ngano iko wapi?
Kwa hapa hapa.
Ama iko pale Nomino?
Hapana.
Haya, tuendelee.
Lakini hadi mabishano yanatokea, hawajui udhaifu wao wenyewe.
Kumbe hawajui udhaifu wao wenyewe. Tuendelee.
Watakapotenganishwa na wale wa imani kama hiyo na kulazimishwa kusimama peke yao na kueleza imani yao, watashangaa kuona jinsi mawazo yao ilivyochanganyikiwa juu ya kile walichokubali kuwa ni ukweli.
alafu Ndio maana yake hata Adventista inakuja inachanganya watu.
Kwa sababu wewe ulitoka kule. Watumishi, unajua tumekaa na Devendian kama sisi kule tunakaa na wao sana. Unajua mtu kama Devendian, unajua kama hajakutana na Devendian tena. Unajua kubeba ni rahisi.
Sana.
Lakini Mithali 15 10 na ngapi 14 nasema mjinga amini kila neno.
Kila neno.
Tafakari kwanza. Tafakari kwanza. Unajua, wacha nikwambie, shetani ako na mdomo mtamu. Sifikiria atakuja hivi hivi. Na ndio maana yake kwanza, pointi ya kwanza, ndio njiunge na wana matengenezo wa kweli. Jiulize nimeamini nini? Misingi ya kanisa ya Mungu Ni gani?
ni gani?
Kama utajiuliza hivyo, ndugu wangu, utakuwa nje.
Wanakuja waambia watu warudi kwa kanisa.
Haya,
Sasa kanisa tunashindwa.
Kama ni
Wanaambiwa warudi kwa kanisa, kwani mko kwa soko?
Ndio nashangaa.
Mko kwa soko halafu mwambie mrudi kwa kanisa.
Haya, happy Sabbath. Barikiwa sana. Sasa hii somo ni ndefu sana lakini tutaweza kulikatiza. Maana ilikuwa tunalijenga pole pole, pole pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akitujalia tutakuja tulimalize baadaye. Happy Sabbath.
Amina.
Kwa hivyo tujielewe sisi ni akina nani? Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka tuelewe. Wana matengenezo sio mtu ana wa kuchukulia tu vitu hivi hivi, hapana. Unapima, unapima. Na usikuwe na haraka ya kuamua maamuzi haraka.
Haraka.
Biblia inasema mwenye hekima utafakari sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tumeona wenye hekima ndio walijenga nyumba yao juu ya. Kwa hivyo wenye hekima sio watu wa kuamua vitu hivi hivi. Anafikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ningependa tumalizie hapo na tupate ombi, alafu tutajua what next. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa kuweza kutupa nafasi nyingine tena. Nafasi hii tunaitumia kwa kukushukuru na kusema ni asante. Endelea kutuimarisha katika kiroho, endelea kutupa hekima, endelea kutujaza na Roho yako Mtakatifu ili tusije tukadanganyika. Tazama, kuna vikundi ambavyo wanajiitanisha na jina letu. Mungu, tunaomba uzidi kutupa macho ya kiroho ili tuelewe mipango yao na uongo wao. Tunaomba Mfalme ukatupe nguvu na uwezo wa kuweza kustahimili kila dhoruba ambayo inakuja mbele yetu. Sasa hivi tunapopumzika na kupata lunch, tunaomba Mungu ambatane nasi, kila kitu tutakachokifanya kiweze kupendeza. Patana na mahitaji ya kila mmoja wetu, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mungu awabariki.
Amen.